Hello, mambo vipi? Hujambo, karibu sana na kusalimia. Mimi naitwa Renalda Mwarabu na hii ni Star TV na kurushia matangazo yake ya moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tuko pamoja katika lisali zima kuanzia sasa saa 9 na dakika 30. Zimetoweka dakika 4 tangu ilipotimia saa 9 na dakika ya 30, lakini hakijaribika kitu. Kwani dakika 5 ni kitu gani bwana? Lakini wanasema mtu anayefanikiwa kwa haraka ni yule anayeheshimu muda na kujali pia. Kuheshimu haitoshi, lakini pia kujali. Tusamee, tumekula dakika zako za kujifunza, lakini tuendelee kwa pamoja mpaka itakapotimia dakika 30 saa 10 za jioni. Mimi naitwa Renalda Mwarabu, ni daraja lako, lakini nitakuwa hapa kukusaidia kujifunza, lakini vile vile kuchukua maujuzi na mambo mazuri, elimu nzuri ambayo itatokana na wale ambao niko nao, mawadau wetu ambao tuko nao hapa siku ya leo. Hii ni Star TV na kurushia matangazo yake ya moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, na kipindi hewani ni Kibarazani. Hivi sasa endelea kufuatana na sisi, lakini moja kwa moja ingia katika ukurasa wangu wa Facebook, alafu toa maoni yako juu ya kile ambacho nimekieleza hapo, ambacho nitakitambulisha baadaye kwanza. Lakini zaidi ya yote leo tuko kwa ajili ya vijana kama ilivyo kawaida ya kila siku, tuko kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, Afrika na popote ambapo unaweza kutufikia, nasi tunaweza kufikia. Karibu tena siku ya leo ujifunze kwa habari ya kijana, lakini leo special zaidi ni kwa ajili ya wakina kaka. Sema wakina kaka. Ninajua huwezi kusema, lakini najua, naamini umesema wakina kaka. Unasema Renalda kuna nini? Mbona unanisikia? Lakini kubwa zaidi leo tunaangalia kwenye mrengo wa akina kaka. Vijana ni wengi wa kiume na wa kike, lakini tukaitwa wote vijana. Lakini leo tunamwangalia kaka ama kijana wa kiume. Sasa tumuite hivyo utaelewa zaidi. Tutaangalia huko kwa nini Renalda tunaangalia huko. Mbona siku zingine haulizi kwa nini Renalda leo huko na wanawake na wanazungumzia mabinti? Ndivyo ilivyo leo, tumekuja kinyume. Kama tunaweza kuzungumza kwa habari ya mwanamke ama binti, basi leo pia tumekuja kwa ajili ya kijana wa kiume, na wanaamini kwamba mwanaume ndio kichwa katika familia, lakini je, anaitambua nafasi yake? Manake watu tunachechamuka tukiona mwanaume hajui nafasi yake, ndio tunatafutaga sasa kuwa miungu hapo. Sasa leo ndio tunataka tuangalie, pengine si kosa letu, tunaingilia hiyo nafasi kwa sababu baadhi ya watu mnajisahau majukumu yenu. Na mimi nikiona gepo, kwa nini kama naweza kuja anazama.
Unatumia
So vizuri sana, ingia katika ukurasa wangu wa Facebook. Leo tutazungumza kuhusiana na changamoto zinazowakabili vijana wa kiume, si tu Tanzania, pengine na Afrika, pengine na Ulaya, pengine na nini na juu, na watazamaji kutoka paka Katari na sehemu zingine. Endelea kufuatana na sisi, jifunze kwa eneo hilo, lakini kama si kwa ajili yako, basi hasa kwa ajili ya familia yako. Kama ni mzazi, kaa pamoja na sisi, jifunze kwa ajili ya kumkumbusha kijana wako wa kiume pale anapojisahau. Lakini vile kama ni mama pia una jukumu wewe. Kwa hiyo yote kwa yote, endelea kufuatana na sisi. Nimeingia katika ukurasa wangu wa Facebook, nimeuliza hapo kwa habari ya changamoto, nimeelezea kwa nini jamii ya kimataifa bado inaangalizia ama inatoa macho yake na umakini wake kuangalia vijana wa kike. Maana yake mabinti wanaaminika kuwa na changamoto kubwa na nyingi, na ndio maana sasa jamii ya kimataifa, kitaifa na jamii ndogo inayotuzunguka inaamini ni bora kumlinda mtoto wa kike, maana ana changamoto nyingi. Lakini teknolojia inakuwa na mambo mapya yanakuja na changamoto zinahamia pia kwenye upande wa pili ambao mimi naamini nguvu imepungua, ndio maana kuna changamoto zaidi. Leo hii watu wana insist ndoa za jinsia moja. Hilo ni tatizo kubwa sana. Pengine tukasema, hatusemi kwamba mimba za utotoni ni nzuri ama ni kitu cha kawaida cha kutolerate, no. Lakini vipi kama mtu atakwenda kinyume hata na utaratibu wa Mwenyezi Mungu kwamba sasa tuna ndoa ya jinsia moja?
ya jinsia moja
How does it sound? Eh? Si ni bora kidogo binti wa miaka 15 kubeba ujauzito?
even
Unajaribu.
way
Matatizo ni mazito yote, lakini ukiwait, yes.
unaona kuna moja zito zaidi.
Zaidi.
Sasa upande wa pili umesaulika kidogo, pengine siwezi kuconfirm, lakini tutajua kutoka kwa wataalamu. Niko na hapa mhamasishaji wa masuala ya wanaume ama tuseme pia masuala ya vijana wa kiume, anaitwa Maxwell Stanislaus Mabula. Alitaka nisitaje jina la tatu, nimemaliza mimi. Yeye ni mhamasishaji. Renalda Stanislaus Mabula, mbona ni mheshimiwa fulani? Yes, ni mdogo wake. Lakini yeye sio mwanasiasa, ni mwanasiasa underground. Lakini vile vile tuko naye hapa kutusaidia kwa habari ya vijana wa kiume, kwa sababu yeye amejikita hasa huko, ni mhamasishaji katika masuala hayo. Ujue nafasi yako leo, kumbuka Sio ukapigwa gepo. Kama nilivyosema sisi ni wajanja sana. Naangalia hapa amepwaya mimi nazama.
Yeah.
Ya, na ni ukweli.
Na fix. Yes. Lakini vile vile tuko na kijana amekuja kukuwakilisha wewe kijana mwenzake hapo nje, kusemea changamoto ambazo pengine wanahisi zisipotatuliwa leo, kesho tutakuwa tuna taifa ambalo kwa kweli lina mvurugano mkubwa. Kwa hiyo si kwamba yote mawazo yake ni sawa. Pengine ingia katika ukurasa wangu wa Facebook toa na wewe mawazo yako. Usiseme kwamba Paul Malogoi yuko hapo kutuwakilisha atasema yote. Toa maoni yako pia katika ukurasa wangu wa Facebook kwa kuandika Rinalda Mwarabu, alafu itakuwa nzuri, baadaye tutasoma maoni yako pia. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Karibu sana Paul.
Yeah.
Karibu Mr.
Shukran sana.
Stanislaus. Nimefurahi kuwa pamoja na ninyi siku ya leo.
Shukran sana. Na ni heshima sana
Tumefurahi pia.
Ni mara ya kwanza, but it's good.
kabisa. Yeah, kabisa.
Nimefurahi kuwa pamoja na ninyi.
Mahali hapa ni pazuri.
Eti bwana, mahali hapa ni pazuri.
The best one. Yeah.
Sawa sawa, nimefurahi na mimi kuwa na ninyi, lakini zaidi ya yote nimefurahi kuwa tofauti leo.
Yeah.
Tuzungumzie wanaume.
Yeah.
Najua nilikuwa naongea na baadhi ya watu, nikamwambia kwa nini unajua sisi wanawake pamoja kwamba tuna changamoto nyingi, tunachukulia sasa kama point of weakness kwamba sasa hii itatufanya tutawale, hii itatufanya tuingie tusipostahili kuingia, hii itatufanya.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Sasa kwa nini pengine upande mmoja wa pili, amini wa wanaume, vijana wa kiume unasahaulika kusimamiwa na kujengewa misingi mizuri?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio maana sasa tuna matatizo mengi kwa upande wa kiume.
Mm-hmm.
Lakini moja kwa moja tuanze kuangalia, hatuwezi kumdefine kijana wa kiume kwa sababu tayari amekuwa defined kwamba ni mtoto wa kiume, mtu mwenye jinsia ya nini?
Mtoto ya kiume.
Yes, lakini tunaweza kuanzia hapo hapo kuangalia sifa ya kijana, yani sifa ya mwanaume. Labda tuanzie hapo. Sifa ya kwanza, ana jinsia ya kiume.
Yeah. Yeah, hiyo ndio main.
Hiyo ndio main.
Hiyo ndio main kwa kweli kwamba sifa ya kwanza ana jinsia.
Yes. Ya kiume.
Yeye ana jinsi ya kiume, na jambo la pili namna ambavyo anaonekana, appearance yake.
Yes.
Akitokea tu unaweza kutofautisha huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Kwa hiyo eneo la muonekano. Eneo la tatu ni wanaume ni majukumu, namna ambavyo anabeba responsibilities, anabeba majukumu kuanzia kwenye level ya familia, level ya jamii, level ya kitaifa, namna ambavyo anabeba majukumu yake tunaweza kudefine.
Majukumu.
Ndio maana kuna wanawake huwa wanasemaga, mimi ndio mama, mimi ndio baba.
Baba, yeah. Kwa sababu amebeba majukumu.
Means kwamba kuna namna fulani ya majukumu ambayo anayatekeleza ni yalipaswa kutekelezwa labda na baba, lakini mama inabidi ayabebe.
Yalipaswa kutekelezwa na baba.
Kwa hivyo haya nadhani ni maeneo ambayo yanaweza
Mhamasishaji, wakati hatujakatika tuendelee hapo hapo kwamba majukumu ambayo ni ya mwanamke na ya mwanaume ni yapi, ambayo wakina mama pengine wakizama huko wanasema sasa mimi ndio baba ndio mama.
kwa sababu huu wanaume una level kwenye familia zetu zote inajulikana. Hapa sizungumzii mambo madogo madogo, nayaita mambo madogo madogo kama kupika, kuosha vyombo. Haya ni mambo madogo madogo. It's not an issue anymore.
Naomba nikwambie kitu kimoja, mke wako akikuachia mtoto mchanga ndani ya masaa haya mawili, akakuachia na tu vyombo tu, kupika atakupikia, lakini akakwambia naenda sokoni, tarudi baada ya masaa matatu, atakukuta unakanyagana na nepi kumfunga mtoto tangu aliondoka.
Ndio. Mawili. Ndio. Ndio.
Sasa samahani kidogo, rekebisha. Tunaomba urekebishe kawaida.
Ya, hapana.
Okay.
Si kwa maana ya kwamba ni mambo ambayo ni dhaifu.
Okay. Okay, sawa sawa.
Ni mambo madogo kwa maana ya kwamba hatuko kwenye ulimwengu ambao tena tunajadili kwamba wewe nani aoshe vyombo, nani asioshe vyombo.
Nani aoshe vyombo?
Yaani mume na mke mnagombana au ndoa inavunjika kwa sababu mlikuwa kuna vyombo mezani.
Narumbana. Ya vyombo kama.
Tuko kwenye nyakati ambazo kuna familia ambazo watu wanakula mezani, kila mtu anabeba sahani yake, anaweka hapo, anaendelea na shughuli zake.
Yes.
Kwa hiyo tumeshatoka huko. Ndio maana nimesema hayo ni mambo madogo madogo, lakini haimaanishi kwamba haya ni mambo dhaifu.
Madogo madogo.
Okay.
Haimaanishi ni mambo dhaifu.
Okay, jambo dhaifu na jambo dogo ni tofauti yao ni? Kwa sababu vyote viko chini.
Inaweza ikawa dogo lakini si dhaifu. Dhaifu kidogo ni kusema jambo dhaifu kidogo limepungua thamani.
Ni zaidi ya kuwa dogo.
Ni zaidi ya udogo.
Okay?
Unaweza ukawa mdogo lakini una nguvu, una thamani. Lakini ukiwa dhaifu una upungufu.
Fulani.
Una upungufu.
Ni mdogo kwa sababu ni kijana. Lakini sio mdogo kwamba hana thamani.
Yes.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo hapo ni muhimu kuweka vizuri. Lakini sasa tukizungumzia kwenye eneo la majukumu, majukumu kwa namna ambavyo tumelelewa, tamaduni zetu ziko tofauti tofauti. Wasukuma kuna namna ambavyo wanajiseti, ukienda kwa Wakurya, ukienda kwa Wajaluo, ukienda Umasaini, kote kokote ukienda Tanzania, kulingana na makabila yetu na vijiji tunavyotofautiana, utagundua kuna tofauti kubwa sana ya kimajukumu. Kuna watu wanaambia bana, sisi kwetu ili huyu awe mwanaume jukumu lake ni hili. Kuna maeneo, kuna jamii tulizonazo, ili uwe mwanaume lazima uwe na uwezo wa kuwinda.
Au kuua.
Uende polini ulete swala, basi wewe umekuwa mwanaume. Basi kulingana na context ya kila mtu hapa, tusiseme jukumu la mwanaume ni lakini kulingana na context yale mazingira na namna ambavyo kwenye eneo la kila mtu, iwe kabila iwe family level, kuna namna ambavyo wamejiwekea kwamba baba huwa anafanya hivi, mama.
Yeah, okay. Sasa kumbe kwa nini mwanamke anafikia wakati anasema mimi ndio baba?
Ni pale ambapo sasa baba anakosekana kwenye yale majukumu ambayo kwenye hiyo jamii ama hiyo familia yalipaswa kufanywa na baba.
Okay. Si kuna wanaume wengine around there. Kama ni ba mdogo, kama ni shemeji, kama ni nani, they are there. They can support.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya mjomba na baba. Wanaweza kuwa wote ni wanaume. Ndio maana ukiwa baba ni wajibu tofauti kidogo. Ukiwa baba kwenye familia una wajibu tofauti kidogo na alionao mjomba. Baba ana jukumu la kulea, baba ana jukumu la kutunza, baba ana jukumu la kudedicate muda, baba ana jukumu la kuelekeza, kutoa mwelekeo. Mjomba ni mtu ambaye anaweza kushauri. Umeona, anaweza kushauri unless kama huyu baba hayupo, na kwa sababu baba amefariki, mama anaweza kumtumia mjomba kaka yake kutoa direction kwenye familia ile husika, au baba mdogo au baba mkubwa aka intervene, kwa sababu baba ambaye alipaswa kutoa mwelekeo fulani, alipaswa kufanya kutoa leadership, mwongozo, hayupo.
Kaka yake.
Sasa ndugu na sisi Afrika tunaishi kwenye extended family, kwa hiyo anaweza kuja mjomba, anaweza kuja baba mdogo, wakasaidia kureplace nafasi ya baba.
Okay.
Yes, lakini baba kama baba anabaki kuwa baba, na baba ni zaidi ya kuzaa. Yaani baba ni zaidi ya kusema umempa mtu mimba au umempa mtu ujauzito. So baba ni yale majukumu yanayoambatana na huo mchakato wote.
Na huo mchakato.
Kwamba baba hata ng'ombe anaweza kuwa baba.
Hata baba ng'ombe.
Ana ng'ombe ana watoto.
Yeah.
So ni ule wajibu ambao unaambatana na hiyo process nzima.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Turudi sasa katika eneo la vijana.
Ndio.
Wakati tunaangalia, maana ukizungumzia changamoto wakati mwingine zinakuja kulingana na mazingira, lakini wakati mwingine kulingana na makosa yetu wenyewe. Changamoto inazaliwa na hatuwezi kuikimbia once imezaliwa.
Kabisa.
Turudi kwa kijana, tuambie kipi unafikiri ni kosa ambalo linazaa changamoto kwa vijana. Sisi wenyewe vijana, nyinyi wa kiume, samahani, nyinyi vijana wa kiume mnafanya kosa ambalo linazalika kuwa changamoto. Pengine changamoto si kila mmoja anaweza kukabiliana na changamoto. Yes, ile ni nguvu ya ndani. Sasa tuambie kipi ambacho vijana mnakikosea, vijana wa kiume, kinazaa changamoto ambayo pengine ikarimu maisha ya mtu.
Sisi kama vijana, kwa tatizo kubwa linatoka sehemu moja kwamba inafikia hatua kijana anakuwa na umri fulani, lakini tunakuwa hatujaandaliwa kutimiza mambo fulani fulani katika maisha yetu. Kwa hiyo unakuta kwamba tunaenda kwa sababu ya jamii inataka nini. Umeona? Kwa hiyo unafikia stage, kuna wakati unafikia unaona unapwaya na ulihitaji kufanya jambo fulani na lile jambo halijulikani. Na una struggle kutafuta ufanye lipi hivyo. Kwa hiyo unakuta ndio maana ukifikia umri kama labda kwangu mimi hapa rika hili miaka 20 na kitu mpaka 30 na kitu, wana struggle kutafuta ni mimi nafiti wapi, natakiwa kufanya nini.
Hebu be direct.
Naam.
Where are you dedicating this mistake? Kwamba nani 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 ametukosea kwenye kutuandaa nani?
Ninajaribu kuangalia ni kwamba Jamii au
Okay, sawa. Hapo sasa.
familia zetu hazituandai kwamba pia si niseme niweke lugha gani rahisi, ni kwamba lakini hazigundui mapema tulichonacho ili zitusaidie kukitimiza kadri tunapoendelea kukua.
Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu tunafika tunajikuta tuna mambo mengi na hatujui pa kwenda. Kwa hiyo hapo ndio vijana wengi tunapopotea.
Unaposemea kujua ulicho nacho maana yake ni nguvu yako ya ndani.
Yeah.
Si ndivyo?
Naam.
Yeah.
Sasa nguvu ya ndani ni tunaweza wakati mwingine tunaweza tukaita kipawa chako.
Naam.
Nini unaweza kufanya? Where you can stand. Nini utafanya? Utawakilishaje katika eneo hilo? Unafikiri inatosha tu mtu kufahamika nguvu yake ndani ni nini? Turudi kwa mtaalamu wa mambo haya.
Yeah, ni muhimu sana. Huwa tunasema hivi, mtoto anapozaliwa, uwezo wake wa kiakili kwa kawaida huwa ubongo wake una function vizuri kama hakuna complication, medical complications ambazo zinatokana na ukuaji wake akiwa tumboni. Yaani mama akiwa amefuata taratibu zote za kiafya vizuri kabisa za kulea mimba ama ujauzito, yule mtoto anazaliwa akiwa na uwezo 100%. Na kwa sababu tunaongea na vijana na vijana wengi wanakusikiliza, anazaliwa akiwa na terabyte.
So very
Yaani ile capacity. Ana terabyte, yani uwezo wake ni mkubwa, ana uwezo 100%. Sasa kadri ambavyo anakuwa, yale mazingira ambayo anapokelewa day 1, day 2, anaendelea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kwa kiasi kikubwa sana kama alivyosema Paulo hapa, ndipo ambapo maandalizi yanaanza kufeli. Kuna mambo mengi sana ya kumlea mtoto kwenye umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 5. Tunafanya nini? Kwanza wataalamu wanasema kuanzia kwenye ujauzito. Unaleaje ule ujauzito?
Yes.
Miezi 9 unajifungua, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 5. Kuna namna nyingi za kufanya ili brain ya mtoto, uwezo ule wa fikra ya mtoto ukue, ujengwe, tuwe na magenius. Unajua hii nchi ni kama wanasema duniani mtu pekee ambaye alitumia akili nyingi sana ni karibu 12%. Karibu 12% ya ubongo, lakini ubongo wetu una 100%.
Mia.
Kwa hiyo ni kama tuna sehemu kubwa sana ya ubongo ambao hautumiki, hautushughulishi kwa kiwango ambacho hiki kiwanda kinapaswa kiachilie vitu. Hivyo maandalizi yanaanza kwenye mimba, yanaanza kwenye utoto. Kwa mwaka wa kwanza, hebu fikiria mtoto amezaliwa, wewe mjinga kabisa, wewe ona kenge kabisa, kama cha mama yako au vile, kama maneno kama hayo, right? Alafu kadri anavyoendelea kukua ndivyo anavyopunguza uwezo wake wa kujiamini, uwezo wake wa kutenda kwa ujasiri, uwezo wake wa innovation, uwezo wa kugundua vitu na kufanya vitu vipya, kwa sababu kila anachokigusa anapigwa,
Yeah, sure. Okay.
Pigo.
anazuiliwa. Kila anachofanya, akienda shuleni vitabu hakuna, hana pa kuandika, amekaa juu ya jiwe, hana comfort. Kwa hiyo ubongo wa mtoto kadri unavyoendelea kukua, tunapofikia sasa level ya kijana, alizaliwa na terabyte, uwezo wa ubongo ni terabyte.
Maybe.
Sasa anafikia umri wa miaka uvulana pale. Tukizungumza uvulana tunazungumzia angalau miaka 14 kwenye balehe pale.
Naam.
Akiwa pale tayari zimeanza kusoma GB kadhaa. Uwezo umepungua kabisa. Akifikia kwenye level ya ujana anakuwa yuko off.
MB. Au MB. Yupo
Anaanza kwenye MB sasa. Ukisogea sogea hivi kama unafikia mazingira magumu, mazingira yakiwa magumu, yaani wewe uko kwenye KB, wewe uko kwenye MB. Kwa hiyo ni kweli kwamba wakati mwingine mazingira ya kuwalea watoto wetu, kuwatunza ili wawe watu wazuri
Sana.
Okay.
hayapo. Kwa mfano leo tunazungumzia watoto wavulana.
Kwani nataka nichomeke hapo samani.
Tujikite hapa.
Pengine maandalizi ya mtoto wa kiume na wa kike ni tofauti nyumbani wakati tunalelewa. Ronaldo anavyolelewa na Paul anavyolelewa, tunatakiwa tuandaliwe tofauti.
Yes. Yeah. Ya kuna
Tena zingatia, keep in mind, teknolojia sasa haiko vile kwamba mtoto wa kiume ni bora kuliko wa kike.
Na hili kwa kweli hakuna bora.
Hilo ni sahihi kabisa kwamba hauwezi ukasema mtoto wa kiume ni bora zaidi kuliko mtoto wa kike, au mtoto wa kike ni bora zaidi kuliko mtoto wa kiume.
Kuliko wa kike. Yes.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na dini zote, na tunaamini hivyo, si ndio?
Yes.
Isipokuwa tunatofautiana kwa asili, tunatofautiana kwa namna tulivyoumbwa, namna ambavyo Mungu ametutengeneza tuko tofauti.
Yeah, okay. Uh-huh.
Wanasema mwanaume ni logical thinker, ni mtu anayefikiri kimkakati.
Mkakati hapo.
Ndivyo tulivyozaliwa. Mtoto wa kike ni emotional thinker, ni mtu ambaye anafikiri kutokana na hisia, ni mtu ambaye ana hisia nyingi, kila ambacho anakiona anakirelate na vitu vya kihisia. Means kwamba hata namna ambavyo tunapashwa kulelewa na kuwa introduced kwenye mambo inabidi iwe kila mmoja kwa namna yake. Ndiyo maana kuna vitu unaweza ukamletea mtoto wa kiume akakifurahia sana, na kuna vitu ambavyo unaweza ukamletea mtoto wa kike akikiona anakifurahia sana. Unakuta kwa mfano watoto wa kike wengi wanafurahia midoli. Umeona kamdoli kakiwa na vimacho macho hivi na nini, anafurahia. Sasa ukiwa kwenye jamii ambayo una mtoto wa kiume na anapewa midoli mingi, then unaanza kuelewa unaanza kutengeneza tatizo sasa. Kama kuna KB tumeanza kuzipunguza. Ndio ile ulivyoanza kwenye utangulizi ukasema sasa tunaanza kuintroduce mashoga.
Yeah.
Mtu anaanza kuona hakuna kitu. Afu mtoto wa kiume, mama, mtoto ana miaka 2, miaka 3, mama anavua nguo kwenye chumba, anajihudumia, anajiandaa kwenda kazini na nini. Mtoto wa kiume mdogo yuko pale anaangalia tu.
Sasa ana ubongo mdogo bado
Ubongo mdogo.
Kumbuka mwenyewe kwenye jiko.
Matokeo yake matokeo yuko baba tujue.
Kumbe yuko kwenye terabyte wakajua
Uwezo wake wa kurekodi vitu, uwezo wake wa kukumbuka mambo, uwezo wake wa kupokea mambo ni mkubwa kuliko sisi watu wazima.
ni mkubwa.
Unajua kadri tunavyokuwa, unavyokuwa na umri mkubwa unapunguza uwezo wa kupokea vitu. Lakini mtoto mdogo ni kama sponge ambao ukimwaga maji inanyonya yale maji, inafyonza yale maji. So ni muhimu sana kwenye eneo ambalo kijana amesema, Paulo amesema maandalizi, namna gani tunavyoandaa watoto wetu wa kiume. Je, tunawaandaa kuwa waume bora? Tunawaandaa kuwa wababa bora? Tunaandaa kuwa Watanzania bora? Na maandalizi ndiyo yatakayoamua mafanikio yao.
Yes.
Maandalizi ndiyo yatakayoamua ukubwa wa changamoto zitakazowakabili kule mbele. Kama mtu hakuandaliwa vizuri kimahusiano, usitarajie atakuja kuwa na ndoa nzuri, anahitaji tu muujiza wa Mungu. Right? Kuna ndoa kuna watu kwenye migogoro kila siku ya kimahusiano.
Lakini hata muujiza huo unaandaliwa mazingira.
Pia.
Kuna watu kiukweli kabisa wako hata kwenye migogoro ya kimahusiano, wako hawaajiriki, hakai kazini, hawezi kutulia, hawezi kusikiliza, hawezi kufanya kazi, hawezi kujituma, hawezi kuamka asubuhi.
Hawezi kufanya kazi.
Lakini unaangalia kabisa ukitrace the history, unaweza kuona vizuri kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa na mapito magumu ama ameumizwa akiwa mtoto. Hebu fikiria mtoto mdogo ambaye ni yatima, analelewa kwenye kiwango cha manyanyaso na mateso kwenye hii familia fulani. Hata anapoendelea kukua, kama hakusaidiwa in a process, atabaki na majeraha, na yale majeraha ndio yanatengeneza vikwazo, changamoto, na matokeo yake tunakuwa na watu wahalifu, watu tu wagumu, wakatili. Anaweza akapiga mke wake wakati wowote, anaweza kutelekeza mtoto asione chochote, kwa sababu na watu wengine wanasema wewe wanaume amfili, yani hamna upendo, kwa sababu hata pia sisi tulio wengi tumelelewa kwenye mazingira ambayo
Sio chochote.
Ndio, ni kweli.
how do we, tunaonyeshaje, how do we express
And you are human being.
Kile usichokuwa nacho.
Na nyinyi ni wanadamu bwana. Unaumia.
tunaumizwa, tunadhani sisi ni magogo au vitu vya chuma. Sasa vijana ukifuatilia maisha mengi ya vijana wako kwenye mateso makubwa, especially sasa hivi tuko kwenye kizazi ambacho vijana wamesahaulika, vijana wa kiume wamesahaulika.
Yes. Mm. Okay.
Nenda shule za sekondari, kuna program maalum za mtoto wa kike, mstili, mpepeni, mpe nini, Mpe semina, mpe hiki, tafute vulana sasa hivi hata.
Mtoto wa kike. Yes. Mjali. Linde.
Sasa kwa sababu ameandaliwa kuanzia nyumbani, baba hana muda. Baba hapatikani nyumbani. Akipatikana muda akija na gazeti, amekaa namna hii.
Si mena. Oh, samahani, men at work. Napatikanaje nyumbani men at
Hata nyumbani ni kazi pia.
Ni kazi pia.
Ndio tunasahau kwamba kazi sio tu ofisini, hata nyumbani kuna kazi.
Yes.
Yaani watoto ni kazi, mke tuliye naye ni kazi, ni wajibu wetu sisi kama wanaume.
Yeah, sure.